Katika part 1 ya somo ambalo liliweza kupita, tuliweza kuzungumzia point tatu ambazo zilikuwa zikihusisha kwamba ukiendelea kuvifanya vitu hivyo vitakufanya wewe uendelee kushindwa kwa kila jambo ambalo unalijaribu katika maisha yako. Kwa hiyo katika part 2 ya siku ya leo tutaenda kuendelea na topic yetu kwa kuendelea point ya 4, ya 5, ya 6 na mpaka point ya 7, kuweza kujifunza jambo fulani ambalo na imani point hizi zitaweza kusaidia kuweza kuelewa ni kwa sababu gani kwamba kila jambo ambalo unalifanya au kila jambo ambalo unajaribu unaendelea kushindwa. Unajaribu hili, unashindwa, ndio unafanya jambo lingine, lakini vile vile unaendelea kushindwa katika maisha yako. Na muda mwingine unashangaa kwamba wengine wanaendelea kufanikiwa, lakini wewe kila unalokijaribu unashindwa katika maisha yako. Nilisisitiza nikasema kwamba point, kitu cha kwanza ambacho kinafanya watu wengi kila jambo ambalo wanajaribu wanashindwa, nilisema kwamba kuwa na marafiki ambao sio sahihi katika maisha yao. Point ya pili nilisema kwamba matumizi mabovu ya muda katika maisha yao ya kila siku. Lakini tatu nilisema kutokutafuta maarifa, ambaye nikazingatia nikakwambia kwamba utafutaji wa maarifa ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi haswa kukusaidia kufanikiwa katika kila jambo ambalo utalifanya. Na watu wengi wanashindwa kufanikiwa katika mambo ambayo wanafanya kwa sababu wanakosa maarifa ya kuweza kuelewa katika ile jambo ambalo wanalifanya katika maisha yao. Nakupa mfano mzuri katika Biblia, anasema kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Na nikakupa mfano wa gari na mafuta, nikionyesha kwamba gari ni kama ile ndoto tulikuwa nayo, jambo ambalo tutaweza kulifanikisha katika maisha yetu, kwamba kuweza kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpya ya maisha yetu. Lakini nikakuonyesha kwamba maarifa ni kama mafuta katika gari. Lakini tunaendelea katika part 2 hii na point ya 4, kitu kingine ambacho ukikifanya kitafanya wewe uendelee kushindwa katika kila jambo ambalo unalijaribu katika maisha yako. Point ya 4 ni kushindwa kumtanguliza Mungu katika mambo yako. Ni moja kati ya kitu ambacho huwa nakisisitiza kwa watu wengi sana. Ni moja kati ya kitu ambacho nakisisitiza kwa watu wengi sana, hasa katika kuhakikisha kwamba unafanikisha jambo lako. Kumtanguliza Mungu ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi sana sana, hasa kama wewe unaamini kwamba Mungu ndiye ambaye anapanga mafanikio ya mtu na Mungu ndiye ambaye huwa anafanya watu wazidi kusonga mbele kwa vitu ambavyo unakuta umejipangia kuweza kufanikiwa hasa katika maisha yako. Lakini vile vile kitu watu wengi ambacho huwa tumekuwa tukikisahau na tumekuwa kwamba hatukizingatii katika maisha yetu ni kwamba pindi tunapoona mwanga katika vitu ambavyo tunavifanya huwa tunasahau uwepo wa Mungu katika kusaidia kufanikisha mambo yetu katika maisha yetu. Kwa wengi wetu kwamba tukishaona kwamba kuna kamwanga fulani katika kitu ambacho tunakifanya, tunasahau kwamba kuna uwepo wa Mungu katika ile jambo. Au tunapogundua kuna kusudi fulani ambalo tunaweza kulijaribisha. Sasa wengi wetu, nikwambie kitu kimoja. Wengi wetu tunadhani kwamba kusoma vitabu, kupata mamenta wazuri, kupata ushauri mzuri ni kufanikiwa. Lakini vyote hivi havina msaada wote ule kama haumtangulizi Mungu. Kwa sababu hata wote au vitabu vyote ambavyo utakuwa unasoma, mamenta ambao utawapata, maarifa ambayo utatafuta, yote hatakuwa na umuhimu endapo hautamtanguliza Mungu katika vile vyote ambavyo utakavyopokea. Kwa sababu kama alikuleta duniani hapa, ina maana anajua ni kitu gani ambacho kitakusaidia uweze kufanikiwa katika kila jambo ambalo unaligusa. Kwa hiyo muda mwingine inabidi uweze kumweka Mungu karibu, aweze kusaidia kulinda hata katika vitu ambavyo unavifanya, aweze kuonesha njia ya kuweza kufanya kusudi uweze kufanikiwa katika jambo ambalo unaligusa. Wengi wetu inawezekana kwamba huwa tunashindwa katika vile vitu, lakini sio kwamba vile vitu ambavyo wanafanya sio sahihi, lakini kwa sababu hatukumtanguliza Mungu. Na unapoondoa uwepo wa Mungu katika kitu ambacho unaifanya, na maana unaingiza uwepo wa shetani au unaweka uwepesi wa shetani uweze kufanya ile jambo ambalo unalifanya liweze kushindwa tena kwa wepesi zaidi. Kwa mtangulize Mungu katika kila jambo ambalo unataka kulifanikisha. Lakini kushindwa kumtanguliza Mungu katika mambo yako ina maana ni kumtanguliza shetani kuweza kushindwa katika jambo ambalo unalifanya. Sio kama unanielewa hapa. Ukishindwa kumtanguliza Mungu katika mambo yako, ina maana utamtanguliza shetani kushindwa katika mambo ambayo unayafanya. Ina maana shetani atakapoingia katika jambo lako, atafanya ufanikiwe kushindwa kwenye kushindwa. Sio ufanikiwe kwenye kushinda, utafanikiwa kwenye kushindwa.
Katika jambo ambalo unalifanya. Na wengi wetu tupo katika kundi hilo. Tunapopata kamwanga kadogo, tunamsahau Mungu, hatumtangulizi Mungu katika mambo yetu. Kosa kubwa sana hilo. Kitu cha tano pia ambacho ukiendelea ukifanya utaendelea kufeli au kushindwa katika maisha yako ni kufanya kila kitu kinachokuja mbele yako. Ni kufanya kila kitu ambacho kinakuja mbele yako. Nikupe mfano mmoja ambao utakuwa ni simple sana kuweza kunielewa. Tukija katika mfano wa Biblia, Mungu aliweza kutumia siku 6 kuweza kuumba vitu ambavyo kwa vinahitajika kuweza kuwepo katika dunia hii. Lakini hakusema kwamba atatumia siku moja. Sio kwamba alikuwa anashindwa. Hakuwa anashindwa kuweza kufanya kitu labda vitu vyote kwa wakati mmoja, lakini aliona umuhimu wa kufanya kitu kimoja kimoja kwa siku yake, kwa sababu aliona kwamba kufanya vile kutaleta ukamilifu fulani, kutaleta usahihi fulani kwa vitu ambavyo atavifanya au vitu ambavyo ataviumba. Is the same applies katika maisha yetu. Kwa sababu alituumba kwa mfano wake, ina maana inabidi tuweze kufuata pia mfano wa vitu ambavyo ameweza kufanya yeye pia. Kuweza kufanikiwa katika maisha yako hakuja kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, au kufanya kila kitu ambacho kinakuja mbele yako. Kufanya vile ni kuja katika nafasi ya kushindwa katika kila jambo ambalo utalifanya. Yaani kwamba utafanya hiki, utafeli, utafanya hiki, utafeli, utafanya hiki, utafeli, utafanya hiki, utafeli, kwa sababu unataka kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Cha msingi sana sana ni jaribu kuweza kufanya jambo moja kwanza. Hakikisha kwamba umelijengea msingi mzuri, limefanikiwa, limefika katika hatua kuweza kujiendesha, ndipo uweze kusema kwamba nifanye kitu kingine. Mungu hakuweza kuumba kitu fulani, hakuweza kuumba binadamu akasema akamwacha nusu akamtengeneza labda mwanamke pia. Alimuumba Adamu akahakikisha kwamba ameweza kumkamilisha, ndipo akafuatia Eva. Lakini vile vile hata katika utengenezaji wa dunia alianza kitu kimoja kimoja kukamilisha, ndipo vikafuata vitu vingine. It's the same applies katika maisha yetu, ni hivyo hivyo. Tufuate mfano wa Mungu jinsi alivyoumba dunia. Hakuitengeneza nusu akaenda akafanya kitu kingine. Hakutengeneza ardhi au akaacha akaenda kutengeneza kitu kingine. Alianza kimoja akikamilisha, akaamini kwamba kimesimama, kimekuwa ni kamili kwa ukuu wake, akafuata kitu kingine. It's the same applies katika maisha yetu. Hata katika utengenezaji wa vipato ni hivyo hivyo, tufuate mfano wa Mungu jinsi ilivyokuwa. Tengeneza kwanza mfumo mmoja wa kipato, uache kwanza ukamilike vizuri, usimame vizuri, uwe na msingi mzuri. Uwe katika situation ambayo hata kama ukienda kufanya kitu kingine, kile ambacho ulizokianzisha kiwezi kikaporomoka. Ndipo uanze kitu kingine usonge mbele. Lakini kutaka kufanya kila kitu, utaendelea kufeli katika maisha yako na utaendelea kushindwa katika maisha yako. Kwa hiyo epuka hiyo kitu. Namba 6 ni kukubali hasira kukuongoza kwa asilimia kubwa. Yaani unapokubali hasira kukuongoza, ni ngumu kuweza kuwa na maamuzi sahihi katika maisha yako. Kwa sababu hasira inapokuongoza, utafanya maamuzi kutokana na jinsi hisia zako hisia za hasira zinavyokutuma, kwa sababu hisia ni hisia. Na kuwa na hasira ina maana ni wewe mtu kushindwa kuweza kuwa na, tunasema ni emotion intelligence, kutokuwa na self control yako mwenyewe binafsi. Kama unashindwa kuweza kuwa na self control, sidhani kama unaweza kuwa na uwezo wa kuweza kuwa na control kufanya kitu kimoja na kuhakikisha kwamba unakikamilisha. Kwa hiyo usikubali hasira ziweze kuongoza. Ukikubali hasira ziweze kuongoza, vile vile itakuwa ni ngumu kuweza kujiongoza katika vitu vingine ambavyo havihitaji emotions zako. Hasira zimefanya watu wengi sana washindwe kuweza kufanikiwa katika maisha yao, kwa sababu unakuta wanakimbiwa na watu ambao ni sahihi katika maisha yao. Hasira zimewafanya watu wengi washindwe kuweza kuendesha miradi yao, kwa sababu unakuta wanachukua maamuzi ambayo sio sahihi pia. Kwa hiyo zingatia sana katika hili kama utaweza kushinda katika kila jambo ambalo unaligusa katika maisha yako. Lakini ukishindwa, ukikubali hasira kuweza kuongoza, mwisho wa siku ni ngumu kuweza kufanikiwa. Utaendelea tu kufeli na kushindwa katika kila jambo ambalo utakuwa unaligusa haswa katika maisha yako. Yaani itakuwa ni kama mwendelezo, utakuwa na sifa kuweza kushindwa kwa sababu hasira ulizokuwa nazo. Kwa sababu tajiri watu wafanyie kazi, kama una hasira watakukimbia, utapata hasara, utapata hasira, utaacha ile biashara, unakuta biashara ilikuwa ni sahihi. Utaenda sehemu fulani labda umekopa fedha, yule mtu anakudai fedha yake, unamkoromea au unamkasirikia, mwisho wa siku unaharibu relationship yako na yule mtu ambaye alikuwa anakusaidia. Kwa hiyo utaendelea kushindwa tu.
Namba 7 ni kufuata mkumbo katika kufanya maamuzi muhimu ya maisha yako. Yaani kufuata mkumbo ni moja kati ya kitu ambacho ni kibaya sana katika maisha yako. Ni moja kati ya kitu ambacho kitakufanya uendelee kushindwa katika maisha yako. Yaani unapofuata mkumbo ina maana unajiondoa katika uwepo wako. Na unapofuata mkumbo ina maana haijalishi kitu unakipenda au hukipendi. Hata kama ukipendi utakifanya tu. Kwa hiyo ina maana mwisho wa siku utajikuta kwamba katika ufuataji wako wa mkumbo kile kitu ambacho unakifanya sio kitu ambacho unakipenda. Na itafika wakati ambao unakuhitaji wewe kama wewe. Na unajikuta kwamba ule wakati unapofika wewe sio wewe katika ule wakati. Wewe ni mtu mwingine. Kwa hiyo lazima utafeli. Lazima utafeli kwa sababu wewe ni mtu wa kufuata mkumbo. Biashara zinakuja kwa sababu umeona mtu fulani anafanya ile biashara unafanya. Mtu fulani anakuja na kwambia biashara fulani ina trend, unafuata kauli za yule mtu jinsi alivyokuambia. Kwa sababu ina trend basi unaifanya. Lazima utafeli na utaendelea kushindwa. Kama ni mtu wa kufuata trend, mtu wa kufuata mkumbo, mtu kutokuwa na maamuzi yako mwenyewe binafsi, lazima utaendelea kufeli. Lazima utaendelea kutokuona matunda ya vitu ambavyo unavijaribu katika maisha yako. Cha msingi ni epuka kufuata mkumbo. Kuwa na maamuzi binafsi kwa kwanza kujiangalia mwenyewe kwanza na kuangalia impact ya kile kitu ambacho umekiangalia ndani yako kwa watu wengine pia, au kwa kuangalia impact ya kile kitu ambacho unakipenda kwa jinsi kitakavyokuwa kwa watu wengine vile vile. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana, usikipuuzie katika maisha yako. Kwa vitu hivi vinne ambavyo nimeweza kuvimalizia katika part 2 ya somo letu hili la siku ya leo, jaribu kuweza kuvizingatia. Nimekuambia kwamba kushindwa kumtanguliza Mungu katika mambo yako, kufanya kila kitu kinachokuja mbele yako, kukubali hasira kukuongoza kwa asilimia kubwa, kufuata mkumbo katika kufanya maamuzi muhimu katika maisha yako. Hivi ni vitu ambavyo vitakufanya uendelee kushindwa katika kila jambo ambalo unalithubutu endapo utaviendekeza. Kwenye part 1 nilikwambia kwamba kuna kuwa na marafiki wasio sahihi katika maisha yako, lakini vile vile nikakwambia kwamba kuwa na matumizi mabovu ya muda na kutafuta maarifa. Kwa hiyo jaribu kuzingatia vitu hivi. Kama hujasikiliza part 1, nenda kwenye part 1, sikiliza maelezo ya point hizi tatu vizuri zaidi. Na katika part 2 hii zingatia vitu hivi vinne ambavyo pia nimeweza kuvimalizia. Usiviendekeze katika maisha yako, kwa sababu vitakufanya wewe uendelee kushindwa katika kila jambo ambalo unaligusa, kila jambo ambalo unalithubutu katika maisha yako pia. Na imani utakuwa umejifunza kitu fulani, lakini ningependa kujua pia kutoka kwako. Comment hapa chini, usiache comment umejifunza nini. Lakini vile vile kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kuweza kunisikiliza katika presentation hii, usiache kusubscribe, bonyeza kile kengele, tuzidi kuwa pamoja, tujifunze vitu ambavyo vitakusaidia katika maisha yako, vitu ambavyo vitakufungua. Jitahidi sana kusubscribe, bonyeza ile button ya notification, lakini vile vile ningekuomba uweze kushare na watu wengine vile vile. Ili haya masomo ni muhimu. Maeneo mengine masomo haya wanalipia kuweza kufundishwa, lakini mimi leo hii nakufundisha hivi bure. Vile vile usiache nao kuweza kushare na watu wengine ambao ungependa na wao waweze kunufaika na masomo haya. Wasisitize pia waweze kusubscribe, wao wana familia wenzetu pia ambao utaendelea kujifunza katika YouTube channel hii. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni ya msingi kuweza kuyazingatia katika maisha yako ili uepuke swala hili la kuweza kushindwa katika kila jambo ambalo unalithubutu katika maisha yako. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika siku ya leo, na mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.